Habari mtazamaji wa Uhalisia Online TV, karibu kwenye yaliyomulikwa na taarifa tulizomulika siku hii ya leo ni taarifa inayosema vijiji vyote Tanzania bara kufikiwa na umeme. Hii kauli ni baada ya naibu waziri wa nishati Mheshimiwa Judith Kapinga kupitia wakala wa nishati vijijini kwamba wanatekeleza mradi wa kusambaza umeme vijijini kwa awamu ya tatu mzunguko wa pili, ambapo naibu spika aliyazungumza hayo bungeni Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa Masasi Mheshimiwa Geoffrey Mwambe ambaye alitaka kujua mkakati wa serikali kuhusiana na kufikishwa kwa umeme kwa baadhi ya vijiji ambavyo aliviorodhesha. Tumsikilize Mheshimiwa naibu waziri wa nishati Mheshimiwa Judith Kapinga alichozungumza baada ya swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Geoffrey Mwambe, mbunge wa Masasi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini inatekeleza mradi wa kusambaza umeme vijijini wa awamu ya tatu mzunguko wa pili, ambapo vijiji vyote ambavyo havina umeme Tanzania bara vitafikiwa na huduma ya umeme. Katika jimbo la Masasi, mkandarasi Namis Corporate Limited alipewa jumla ya vijiji 17 ambavyo havikuwa na umeme, na hadi kufikia tarehe 15 Agosti 2023 vijiji 11 vimeshawashwa umeme na vijiji 6 vitakamilika kabla ya mkataba wa mkandarasi kuisha tarehe 31 Disemba 2023. Aidha, vijiji vya Namikunda, Mkateni, Matawale, Mbekeso na Chakama vimekwisha washwa umeme. Vile vile hadi kufikia tarehe 31 Disemba 2023 vijiji vya Chipole na Machombe vitakuwa vimepatiwa umeme. Kwa sasa zoezi la kusimamisha nguzo katika kata ya Temeke bado linaendelea na nguzo tayari zimekwisha simamishwa katika kijiji cha Machenje na zoezi la kuvuta waya linatarajiwa kufanyika mwezi Septemba 2023.
Na hayo ndiyo aliyozungumza Mheshimiwa Judith Kapinga kutokana na mkakati wao kama wizara lakini pia serikali kufikisha umeme katika baadhi ya vijiji Tanzania bara. Twende kwa upande wa wananchi, nini wanazungumza, nini maoni yao kuhusiana na jambo hili ambalo limezungumzwa siku hiyo jana hapo bungeni. Tuwasikilize.
Kwa jina naitwa Severin Mapunda, ni mkazi wa Dar es Salaam. Mimi kwa upande wangu kama mwananchi wa Tanzania, taarifa ambayo imetolewa na naibu waziri wa nishati Mheshimiwa Judith Kapinga akiwa bungeni nimepokea vizuri kabisa kuhusiana na kwamba watasambaza umeme katika maeneo yote vijijini. Sasa kitu kinachohitajika ni sasa ni ushirikiano baina ya watendaji ambao wako katika Wizara ya Nishati pamoja na wananchi ambao hawana umeme ili waweze kufikiwa kwa urahisi. Pia wale wakandarasi ambao wanapewa jukumu la kusambaza umeme wahakikishe basi wanasambaza umeme kwa muda ambao wamepewa ili wananchi wa Tanzania waweze kupata umeme. Kumbuka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapanga au ina mawazo chanya kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa yenye mwanga, Tanzania nzima mwanga unapatikana.
Asante, naitwa Juma Hassan kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Kuhusiana na Wizara ya Nishati kuweza kufanya ile tangazo la jana ama kuleta tangazo la jana kuhusu kwamba watapeleka umeme vijijini, cha kwanza ni kitu ambacho ni kizuri kwa kweli. Ni kitu ambacho kitafanya Tanzania, kwa sababu Tanzania ni Tanzania ambayo tunasema kwamba ni Tanzania ya viwanda. Sasa kama Tanzania ya viwanda bila umeme inakuwaje? Kwa hiyo hapo ndio tunapata samana rasmi kwamba hii tunaenda kwa nani Tanzania ya viwanda. Kwa mimi kama mwananchi wa kawaida ninafurahishwa na kitendo hiki, lakini pia nategemea makubwa kwa sababu umeme utakapofika vijijini basi utarahisisha mawasiliano kwa namna yote. Kazi nyingi zitakuwa ni zinasaidia, zinakuwa zinafanywa kirahisi kutokana na nishati ya umeme kuweza kusambaa huko.
Naitwa Esther Mtebe. Kwa upande wangu mimi naona serikali imefanya jambo jema sana na jambo zuri, kwa sababu hata wananchi wa vijijini pia wana haki ya kupata mahitaji yao ikiwa ni kama umeme. Na umeme una faida kubwa kwa sababu tunajua shughuli nyingi ambazo zinafanyika kwa kizazi cha sasa hivi kulingana na sayansi na teknolojia inavyokuwa, shughuli nyingi zinategemea uwepo wa umeme. Kwa hiyo umeme utasaidia kwenye vitu vingi, lakini pia itasaidia hata kuleta pia wawekezaji kusambaa kwenye mikoa mbalimbali huko maeneo ya vijijini kwa sababu ya uwepo wa umeme. Kwa hiyo wawekezaji wataongezeka, nchi itapata pato na itachagiza pia kwenye kuongeza nafasi za ajira kwa vijana, kwa sababu vijana wengi sasa hivi wanategemea kujiajiri. Kwa hiyo umeme utakuwa unaleta chachu kubwa kwenye maeneo hayo.
Kwa jina naitwa Zulekha Abdurrahmani, mkazi wa Mbagala.
Kuhusiana na serikali kupeleka umeme vijijini, kwangu mimi naona it is better kwa sababu kitendo tu kwanza cha kupelekewa umeme kwanza itakuwa ni chanzo kikubwa cha ajira. Kwa mfano, unaweza ukatumia umeme, ni mtu anaweza tu akafungua kiframe chake akatengeneza hata ice cream akajipatia fedha, lakini pia umeme huo huo yani utaleta kwanza mabadiliko chanya kwa upande wangu mimi ninavyoona, na itakuwapo ni hatua moja ama nyingine ya kuendelea katika maendeleo ya vijijini na kukuza uchumi na pato la taifa kwa mmoja mmoja.
Na hayo yalikuwa ni baadhi tu ya maoni ya wananchi ambapo wamezungumzia kuhusiana na swala au kauli hii ya vijiji vyote Tanzania bara kufikiwa na umeme, mapokeo yakoje, lakini pia matarajio yao ni nini kutokana na kauli hiyo, wanatarajia nini? Nadhani tumeweza kuwasikia. Mimi ni Mariam Abasi. Kama huja subscribe, huja like, huja share, pia huja comment YouTube channel hii, tafadhali fanya hivyo ili kuweza kuletea taarifa mbalimbali ndani ya YouTube channel hii. Nikutakia wasaa mwema na tukutane wakati mwingine.